وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na pia kumtakia ziada za rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabla ya yote napenda kuihusia nafsi yangu na pia kuwahusia wenzangu kuyatekeleza kidhati kabisa yale yote ambayo ametuachia na ametuagiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kuto kuyapa thamani kila yale ambayo kwa maksudi yanaendana kinyume na mafunzo sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama hutuba yetu ya leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha, tutakuwa na aya mbili ziliopo katika Suratul Jinni. Aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha sisi wanadamu, hususan ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu tumeumbwa na tuna maisha, na yeye mwenyewe ndiye aliyekusudia kutuwekea maisha haya, lakini maisha yetu yawe na mapito mbalimbali. Akatuwekea utaratibu na mfumo ambao sisi kama ni wanadamu tunawajibika kwenda nao ili maisha yetu yawe mazuri hapa tulipo, lakini pia hapo baadaye, baada ya kuondoka katika dunia hii. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya 16 na aya ya 17, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa an law istaqamu ala at-tariqa la asqaynahum ma'an ghadaqa linaftinahum fihi wa man yu'rid 'an dhikri rabbih yaslukhu 'adhaban sa'ada. Hizo ni aya mbili, Suratul Jinn. Ndugu zangu, kama tulivyotanguliza maelezo, tupo duniani na pia tunahitajia maisha, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabii Adam alayhi salatu wassalam, alimpa maagizo tokea siku ile ambayo ameteremshwa kutoka kule kwenye ile pepo Baada ya kutokea tukio lile, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia katika surati al-Baqara, walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, na ninyi katika hiyo ardhi unayoielekea mtapata utulivu humo, lakini kila kile mwanadamu anachokihitajia ili maisha ya dunia yaweze kwenda mbele, basi utakipata. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Ndugu zangu, aya tuliyoanza nayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa allaw istaqamu ala at-tariqa. Maelezo haya kwa kipindi hicho ilipoteremka aya hii, walikuwa wanaambiwa makafiri enzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kama tunavyoambiwa, zingatio ni yale mafunzo yaliyomo ndani ya aya hiyo, haihusiani na sababu ya kuteremka aya hiyo. Kwa hiyo pamoja na haya waliambiwa waliotangulia, lakini pia yanatuhusu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tuliopo sasa na tunaoendelea. Allah anasema wa allaw istaqamu ala tariqa, na laiti kama wangekuwa wameamini na kukubali na kuwa na msimamo wa imani yao, wasingekubali kuyumbishwa na imani yao. Hiyo ndio maana ya istiqama. Istiqama maana yake ni mtu kukifanyia kazi kile unachokiamini, na wala akitokea mtu mwingine akataka akupindishe hutakubali. Na hayo ndio waliokuwa wakielekezwa makafiri wale. Wanatakiwa waingie katika dini ya iman, dini ya Uislamu, dini ambayo inayokwenda sawa na wanadamu. Lakini baada ya kushaingia huku, yule Muislamu anatakiwa awe na msimamo, asikubali kuyumbishwa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa allaw istaqamu ala tariqa. Tariqa bimaana alislam au aliman. Akasema la asqainahum ma'an ghadaqa, kama wao wangekuwa katika msimamo hasa wa dini walionayo, wako imara na dini yao, hawayumbishwi. Allah anatoa tangazo kwa kusema la asqainahum ma'an ghadaqa, sisi tungewanyesheleza maji mingi, tungewaletea mvua za kutosha, wangepata vyakula vizuri. Wataalamu wa tafsiri wanasema la asqainahum, maana yake la wasana alaihim dunya, hii dunia tulionayo leo ambayo kila mmoja wetu anaona dunia imekuwa ni finyu kwake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tungewatanulia dunia hii, maisha ya dunia ingekuwa ni rahisi kabisa. Wanadamu katika dunia wangeishi kwa amani na utulivu, wala wasingekuwa wanaogopana wenyewe kwa wenyewe. Lakini leo ukiitazama dunia tunayoishi nayo iko kinyume na mfumo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliuweka. Leo hii wanadamu hatuna amani katika dunia yetu. Yale malengo ya Allah aliposema walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin yamepotea. Dunia imepoteza mwelekeo. Kila mmoja wetu hana amani. Kama mtu hakumwogopa binadamu mwenzie, basi atakuwa anaogopa maradhi. Nyinyi mnasikia dunia leo inashughulishwa sana na maradhi ya korona. Lakini si hayo tu, hapo nyuma yametokea maradhi mingi kabisa, ikiwemo ukimwi. Mpaka leo dunia imeshindwa kutoa tiba halisi ya maradhi hayo, bali tu watakupa dozi ya kupunguza maumivu ya maradhi, lakini hakuna tiba. Na leo hii kuna watu wanatembea na vizibo kwenye pua zao, kwenye midomo yao. Mtu hana amani kabisa, lakini kwa sababu wanadamu tumepoteza mwelekeo. Na haya malaika waliyasema tokea mwanzo. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotangaza kumleta mwanadamu, malaika walistuka sana, kwa sababu wanajua mwanadamu ni mtu mkorofi, hatakuwa tayari kuyatekeleza anayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakakataa hilo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa alishakadiria hilo akalipitisha. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wa allau istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa, kama kweli tungeamua kuwa katika msimamo wa dini, kuyatekeleza aliyotuagiza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, haya matatizo yanayotokea katika dunia hii wala yasingejitokeza, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshachukua ahadi, wa allau istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Ndugu zangu Waislamu, tuangalie na turudi nyuma na tutazame pahala gani tumepotea, lakini tusipo jichunguza tumeangukia wapi au tumejikwaa wapi, matatizo yataendelea, tena yatakuwa makubwa kuliko haya tulionayo leo hii. Ukiangalia mvua zinazonyesha ni matatizo matupu, mara madaraja yanakatika, mara wafu watu wanakufa, mimea haimei vizuri, joto bado lingalipo pamoja na mvua zinanyesha. Ni matatizo matupu, lakini hatujajiuliza tumeharibikiwa mahala gani tuparekebishe. Kila mmoja anawategemea wataalamu wa hali ya hewa, wanavyotangaza wao, basi anaona kwamba ndivyo sahihi. Tumejisahau kabisa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye vitu vyake vyote hivi vinavyotokea katika dunia hii, yupo mwenyewe.
Leo wataalamu wa korona kwa uchunguzi wa akili zao wanasema maradhi haya huko China yamesababishwa na wanyama au na ndege ambao wako katika msitu fulani. Ndege wale wakaja wakaingia kwenye bahari, ile bahari samaki na wao wakachukua vile vimelea au virusi hivyo. Sasa wanadamu walipoenda kuvua samaki wakaja kuuza sokoni pao pale, ndipo walipoanzwa na maradhi haya. Hiyo ni akili ya kibinadamu, na wanajitahidi kumtafuta ndege huyu au mdudu huyu ni mdudu gani. Mpaka leo hawajapata jibu, si huyo ndege wala huyo mdudu. Lakini wanasahau kabla ya maradhi haya kufika kwa huyu mdudu au ndege, yalikotoka ni wapi? Ndugu zangu, wakuliliwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye ambaye anastahiki tumuelekeze au tumuelekezee machozi yetu, tumlalamikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee maradhi haya. Linaposhuka balaa, kwa maelezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma saliha wat-taliha, halimchagui mcha Mungu wala halimchagui mtu anayefanya maasi, linaenea kwa watu wote. Usiseme kwa kuwa mimi ninaswali, ninafunga, natoa zaka, natoa sadaka, maradhi haya hayanihusu. Kwa mujibu wa maelezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yanaenea kote. Leo Waswahili au Waafrika wanajipa moyo eti kwa sababu wataalamu wamesema maradhi haya hayamuhusu mwenye ngozi nyeusi. Wametoa maelezo hayo. Ina maana wewe ukiwa na ngozi nyeusi haya maradhi hayatokufika kwa maelezo yao. Lakini Muislamu maisha yake pamoja na vielelezo vya kidunia lazima aweke kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na vielelezo ulivyo navyo vya kidunia, basi weka nguvu. Qadar maana yake ni nguvu iliyoshindikana na nguvu yote katika dunia hii. Yaani kama wewe unajua katika hii dunia kuna nguvu iliyo kubwa mno, haiwezi ikaishinda qadar. Sasa pamoja na viapatanishi hivyo, weka mbele qadari ya Allah, kwa sababu leo katika dunia hao wanaojiita wataalamu, neno la qadar kwao halimo. Yani haliwezi likatokea jambo likawa nje na sababu. Kila kitu kinachotokea lazima kiwe na sababu, kwa nini kilitokea. Lakini imani ya Kiislamu katika nguzo sita tuna al-imanu bil qadar, kuamini uweza wa pekee wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena katika uaminifu huo au katika imani hii kuna ashar wal khair, imma utapatwa na ubaya katika hilo, kunakuwa na jambo si zuri kwako, ndo maradhi hayo yanayojitokeza pahala mbalimbali, au khair, au ikapatikana na jambo zuri. Hii ni imani ya mfuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wa an law istaqamu ala tariqa la asqaynahum ma'an ghadaqa linaftinahum fihi.
Allah subhanahu wa ta'ala neema hizo anatuletea, lengo ili atupe mtihani katika hayo. Ima inawezekana ikawa ni maradhi. Je, utakumbuka ulipokosea ni wapi? Au inawezekana ikawa ni kheri, utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni fitna. Lakini mwishowe akasema, waman yu'rid an dhikri rabbih yaslukuhu adhaban sa'ada, na yeyote atakayejifanya kiziwi, hataki kuelewa alama na dalili mbalimbali anazozitoa Allah subhanahu wa ta'ala kuwafunza umma kwamba katika hili mmekosea, mnatakiwa mrudi nyuma, mkaendelea kutumia akili zenu, mkaona science na teknoloji zenu zina manufaa sana na zenye ugunduzi mkubwa kuliko kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema yaslukuhu adhaban sa'ada, mtu wa aina kama hii atamwingiza kwenye adhabu iliyo ngumu mno. Wataalam watafasiri wanasema neno saada maana yake ni kitu kilichokuwa na asili ya kupanda. Kwa hiyo ile adhabu au mateso tutakayokuwa tunaendelea nayo si ya mara moja. Leo tuna korona, tulikuwa na ukimwi, kabla ya ukimwi kulikuwa na kaswende na maradhi mengine, yakaja maradhi mengine. Leo tuna korona, na insha Allah kama hatutarudi tulipokosea wapi tukajirekebisha, matatizo yataendelea katika dunia hii mpaka siku hiyo ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa hilo. Waman yu'rid an dhikri rabbih yaslukuhu adhaban sa'ada. Ndugu zangu Waislamu, Allah tujalie tuwe katika waja wake wema. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah alladhi balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, napenda kwa mara nyingine kuihusia nafsi yangu, lakini pia kuwahusia wenzangu kuyatekeleza yale ambayo ametuachia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye huruma sana, ni mwenye huruma. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendi kuwaadhibu waja wake pasipokuwa na sababu ya msingi. Ukiona kuna jambo la hatari limetokea, basi elewa kuna yumo aliyesababisha balaa hilo. Sasa wewe jitahidi usiwe katika hao watakaosababisha madhara kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayupo tayari kuwatesa na kuwaadhibu watu ambao wapo katika msimamo wa kumwabudu yeye. Allah anasema katika surati Al-A'raf, walau anna ahla al-qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard, laiti kama watu wa kijiji au watu wa maeneo fulani, amanu wattaqau, waliyakubali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakayakubali ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amanu wattaqau. Allah anachukua dhamana akisema lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, watu hao sisi tungewafungulia baraka zitokazo mawinguni, kwa maana ya mvua. Mvua zitanyesheleza kwa wakati maalum, na mvua zitakuwa za kutosheleza na hazitakuwa mvua za madhara kwa umma huo. Sasa leo ukiona mvua zinanyesha kwa muda si muwafaka kwa mujibu wa mwanadamu, lakini mvua hizo zinakuja na madhara kwa wanadamu, hazina kheri kwa upande wao. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alitoa ahadi akasema baraka hizo zitatoka mawinguni wal ardh, na ardhini pia. Baada ya mvua zile kunyesha, mimea itaota vizuri, watu watapata vyakula, vyakula vitakuwa havina shida katika miji yao. Lakini leo ndugu zangu, tukiangalia mazingira ya mvua zetu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tulitegemea mvua zinaponyesha basi na sisi wanadamu tuneemeke, lakini kwa maasi ya wanadamu jinsi tulivyoputukia, imefikia kipindi tumejivesha ngozi za wanyama sisi, na ngozi zetu sisi tumewapa wanyama. Yaani leo mwanadamu anafanya dhambi hata mnyama hathubutu kufanya dhambi hilo, na mwenyewe yuko radhi kabisa. Tena inawezekana mpaka serikali inasimamia hayo mambo yafanyike, na asiyetekeleza hilo atachukuliwa adhabu kali. Ndo dunia ya leo. Lakini bado yanapotokea matatizo hatukumbuki, jamani, tumekosea wapi? Na hayo ni kwa sababu tuko mbali na mafunzo ya Allah na mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hilo tu, hao wenye majambo yao hawakubali kuwaidhika. Si kwamba hawayasikii yanayosemwa. Viongozi wa dini wanakemea, watu mbalimbali wanayakemea machafu hayo, lakini kwa kuwa dunia ya leo imekamatwa na Ibilisi laanatullahi alayhi, Yanaingia masikioni, yanatokea upande wa pili. Leo ukitaka kuchunguza leo, kama wewe ulikuwa ni mtu wa tabia ya kutembea tembea, ni mara chache sana unaweza ukaenda pahala upo ndani ya chombo ukasikia yule mwenye chombo chake kaweka kitu kinachoelezea mambo ya ibada. Yani huwezi ukasikia mawaidha ukiwa ndani ya gari leo, hata kama unatoka kwako Mbagala unakuja Kariakoo, tokea mwanzo wa safari mpaka unafika utasikia mziki. Wale wasafiri wa mikoani, tokea unapotoka Ubungo au unapotoka Mbagala unaelekea unakokwenda, unawekewa TV pale, watu wanacheza uchi mpaka safari inakofika. Na ukiuliza huna jibu. Na wewe mwenzangu na mie utakaa, lazima ukubali mazingira yale. Huna gari utakalopanda au huna chombo utakachosafiria kisichopigwa miziki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ndio mfumo tulioamua kuishi nao wanadamu wa leo. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ahadi Mwenyezi Mungu anaisema hiyo, habadilishi mfumo walionao watu. Leo hii ukiangalia historia ya masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jinsi walivyokuwa wakiishi, waliishi katika amani, waliheshimiwa, walitukuzwa na watu mbalimbali, mpaka viongozi wa dini na viongozi wa serikali. Lakini leo mambo yamekuwa kinyume chake, na wanaoyafanya haya sio watu wa imani nyingine, ni sisi wenyewe Waislamu. Unaweza ukasikia gari hiyo pengine anaendesha Muhammad, au chombo hicho anaendesha Ali, au anaendesha Uthman, Abu Bakri, majina mazuri, lakini angalia atakachokiweka hapo, ile nani ile mnaita ile ya kuingizia nyimbo zile, mnaita nini ile memory, wacha memory ile ndogo ndefu ndefu ile flash. Naam, flash. Mtu amejaza nyimbo 50, ameweka flash, ametia nyimbo 50 mpaka 100, amejaza kwenye flash yake, anasikiliza nyimbo tu. Hayo ndio maisha tuliyoamua kwenda nayo ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo hii mtu akionekana anasoma Qur'ani barabarani, leo amua tu kuwa na tabia hiyo, huwa unasoma Qur'ani. Sio Qur'ani, chukua subha hii tasbihi kwa lugha ya Waswahili, tembea nayo barabarani, huwa unasema subhanallah, alhamdulillah. Tayari unaonekana kwamba wewe umepungukiwa akili, unaonekana ni mtu ambaye hauko sawa na dunia ya watu, mtu ambaye umepotea kimaadili ya kidunia ya leo. Hao ndo Waislamu wa sasa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ninachosema ndugu zangu, tusubiri makubwa yanayokuja. Haya ni madogo katika hayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshaweka ahadi, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tumeamua kuishi hivyo, naye Allah subhanahu wa ta'ala ataenda na sisi vile tulivyoamua maisha yetu. Mwenyezi Mungu tujalie tuwe katika waja wako wema. Allahumma arina alhaqa alhaqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila albatila warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyaa minhum wal amwat wa naqihim min alkhataya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas wa abdil lahum dara khayran min darihim wa ahlan khayran min ahlihim. Wa salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.